Hawawezi kuamini. Hatuna imani kama mtumi hatakuwa kati baina yetu na Mungu, wala hiyo haihusiani na shirki, bali hiyo inahusiana na tauhid, ni min sulbi tauhid. Na ndio ukaona huyu Muislamu kwa la ilaha illa Allah, unakuwa Muislamu kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wai wataka kumuondosha Muhammad kwenye shahada? Tauhidi si ni kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake? Kwa hivyo kukubali Mungu si ilikuwa yatosha kusema la ilaha illa Allah? Kwa nini lazima tuongeze Muhammadun? Kwa sababu Muhammadun Rasulullah ni juz'un min at-tauhid, haigongani na tauhid. Kwa hivyo mtu asije kukwambia kumuingiza mtumi katika imani yako ni kuingia kwenye shirki, bali kumuondosha mtumi katika imani yako ni kuondosha Uislamu. Fala la yu'minuna. Na hii iko kwenye hadithi maarufu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asemaje? La yu'minu ahadukum, hawezi kuamini mmoja wenu hata akuna, mpaka niingie mimi. Sasa ikiwa utaingia kwa mahaba, utaingia kwa ittiba, utaingia kwa taa, utaingia kwa taslim, utaingia kwa inqiyad, utakapokuingia, lakini lazima imani yaingizwe nani? Mtume Muhammad. Hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa uldihi wa malihi. Hawezi kuamini mtu yoyote katika nyinyi mpaka mimi Muhammad iwe anipenda zaidi kuliko nafsi yake, kuliko watoto wake na kuliko mali yake.